Mwezi wa 5 mwaka wa 2025. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwa taarifa zetu za runinga ya Pendo. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Masinde Muliro kimeanzisha mradi wa utafiti unaolenga kuondoa vikwazo vinavyokabili usawa wa kijinsia katika elimu ya STEM na fursa za ajira. Majadiliano muhimu yakilenga kukuza ushirikiano ambapo kila mtu anapata haki na fursa sawa bila kujali jinsia. Mwanahabari wetu Michael Sifuna anatuarifu zaidi.
Akizungumza katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Masinde Muliro, Daktari Rose Atieno ambaye ni mfanyakazi katika chuo hicho, anasema nia ya mradi huo wa kuvunja vikwazo juu ya usawa wa jinsia katika elimu ya STEM unanuia kufichua changamoto fiche na kutimiza haki na usawa wa elimu.
This is a project called Breaking Down Barriers, and the project is seeking to unveil the hidden challenges to achieving true gender equality in STEM education and leadership in Kenya. This is a project we have carried out in around 24 months, that is basically 2 years, and it was a project mooted out of demand, out of what we actually experience in the university. And this is a project that is supported by British Council, which was our main sponsor. And of course, there are other universities like King's College London was the administrator of the project, Masinde Muliro University, and other institutions who are supporting the project. So we are seeking to address the issue of gender equality in STEM. And if I would speak about gender equality, is about providing opportunities that are more deliberate to women so that they can be able to function just as much as men do. They can be able to also grab the opportunity. So as we talk about gender equality in STEM and gender equality in STEM leadership, we are highlighting the fact that it is very apparent, statistics talk about it, statistics is very big. It is very glaring that a very small percentage, very few numbers of women are getting entry or enrolling in STEM courses. And again, the few who enroll in the STEM courses are also finding their way out. In particular, in the university, you find students, perhaps they have been enrolled or admitted to pursue very lucrative, rewarding careers in STEM. And when they come to the university, they find it in order to change or do what is called interfaculty transfer.
Margaret Munyoki kutoka kaunti ya Vihiga anasema kuwa usawa wa kijinsia unafaa kupewa kipaumbele.
My name is Margaret Munyoki. I'm a geospatial engineer by profession, working for Vihiga County in the GIS lab as a GIS analyst. Today I'm at Masinde Muliro University of Science and Technology. For the key takeaways that I have gotten from this interaction is how we can develop partnerships in gender and gender equality. And by partnership, it means that we advance equal rights, opportunities, and participation for all genders, regardless of their sex orientation, so that they can be equally engaged and involved in the society. Also, we have learned about the fears that most women face in the society or when they want to endeavor in STEM-related fields. There is fear of not belonging because most of these STEM-related roles have been masculinized.
My name is Dr. Mildred Daira. I'm from Maseno University Department of Chemistry. I'm here at Masinde Muliro to try break down barriers, like the title says. And breaking down barriers, especially the gender part, involves a lot of things. One of the takeaway things that I've taken today. When we say gender equity or equality, we do not mean men and women now they have to be the same. But we are saying responsibilities, rights, like for example, right to education, healthcare, legal rights, even politics. There should be some, whatever Woman can do with that, and then even the man can also do it. So
My name is Dr. Rose Mutende. I am a science teacher educator at Kibabii University. I am also the coordinator for the Center of STEM. I am also a researcher. My bias is in STEM education. I am also a FET Fellow and a Lab Exchange Ambassador. I'm very, very passionate about science education and advocating for inclusive STEM education. Now, as a STEM teacher educator in my institution, we do mentorship. We mentor students who are doing science education. So we meet them. I have a group that I meet on a weekly basis, monthly basis, but they also come when they need to see me over anything. We also have activities. We participate in orientation, especially of students. When students first report to university, the freshmen, we orient them.
Michael Sifuna, Pendo TV, Masinde Muliro, kaunti ya Kakamega.
Na kwingineko ni kwamba familia moja katika kaunti ya Uasin Gishu inalilia serikali kuwasaidia kurejesha mwili wa mpendwa wao nchini kwa mazishi. Martha Wanjiru alifariki nchini Saudia miezi 9 iliyopita katika hali tatanishi, ila sasa familia yake imeshindwa kulipia gharama za kusafirisha mwili nyumbani kumpa heshima zake za mwisho. Mwanahabari wetu Sara Nyaroto ana taarifa zaidi.
Majonzi yamekuwa kawaida katika familia hii inayoishi katika kijiji cha Kilombe, Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu.
Alitoka hapa mwezi wa 7 tarehe 22 kwenda kazi upande wa Saudia. Alipokuwa huko tulikuwa tunaongea naye kwa simu, nikamuuliza kama ako na shida, akaniambia hana shida yoyote. Silalangi kabisa, silalangi, silalangi.
Familia ya Martha Wanjiru aliyekuwa na miaka 28 imekuwa ikiomboleza kifo cha mwanao kwa miezi 9 sasa, huku mwili ukisalia nchini Saudi Arabia ambako alisafiri kufanya kazi za nyumba.
Hapo kwa ofisi yake ndio alituambia kenye kinaendelea, ndio akatuambia msichana alikufa na alikufa na shida ya moyo na alikufa akikimbishwa hospitali. Sasa sijui ni nini iliendelea kwa sababu mtoto wangu hajawahi kuwa na shida ya moyo.
Ile alikuwa ametupangia atatubadilishia maisha yetu na mama yangu hapa. Lakini yani nasikia nimeumia roho mbaya sana. Tunataka tu usaidizi. Usaidizi tu ndio tunataka, tusaidiwe tu, mwili irudi, tumzike, turidhike roho zetu hata.
Familia yake inasema ilipata habari za kukanganya kuhusiana na kifo cha Martha. Hata hivyo, inaomba usaidizi kurejesha mwili wa mwanao, ikidai wakala anataka takriban shilingi milioni 1 kufanikisha shughuli hiyo.
Lakini tena kufika fika mbele mbele kukatoka obstacle nyingine. Oh, mara sijui huyu mtoto alijiua, sijui alijiulia police station. Sasa tukaanza tena kuchanganyikiwa.
Familia hiyo inaomba serikali kuweka mikakati kuhakikisha Wakenya wanaosafiri ughaibuni wanalindwa.
Huwa inatangaza kwamba wanatafutia vijana kazi katika nchi za nje. But swali ni kwamba wengi ambao sisi kama human rights huwa tuna receive miili kutoka sehemu za nje, almost 10 bodies from outside the country in a month.
Nikiripotia runinga ya Pendo kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jina langu ni Sara Nyaroto.
Na tukielekea katika kaunti ya Nyamira ni kwamba kundi la wawakilishi wa kike na wabunge wanawake katika bunge la kitaifa wameendelea kutoa wito wa amani na kuhamasisha Wakenya kupinga dhulma za kijinsia. Wakizungumza katika hafla iliyoandaliwa katika uga wa shule ya upili ya Matutu PAG, eneo bunge la Kitutu Masaba katika kaunti ya Nyamira, viongozi hao wakiongozwa na mwakilishi wa wanawake katika kaunti hiyo Jerusha Momunya wamelalamikia ongezeko la visa vya dhulma ya kijinsia na mauaji ya wanawake yanayoshuhudiwa kote nchini. Wamesisitiza kuhusu umuhimu wa jamii kujitokeza na kukemea vitendo hivyo viovu.
Tuje nje tuanze kufanya campaign against gender based violence, kwa sababu imechukua maisha ya watoto wetu, imechukua maisha ya wamama, imechukua maisha ya wazee.
Sisi tunajua tunawapenda wazee wetu, lakini wazee sasa wamekuwa wanakuwa wakatili. Wewe unafikiria mwanamke ametoka kwao kote huko, amekuja kukaa kwa boma yako, lakini wewe unampiga. Sisi tukikuwa wabaya na sisi ndio tunapika, si tunaweza kuwawekea sumu?
Hapa kwetu Kisii, hapa kwetu Nyamira, ambao wa Kisii ambao tunawapenda, jameni, kwa nini wanawake wanauawa hapa? Nawaomba mkomeshe. Gaki, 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 nimewaomba.
Mambo ya vita katika nyumba tuachane nayo, mambo ya kupigana, mambo ya kuuana tuachane nayo. Kama ni pale nyumbani, wakati wa ibada, wakati wa kumsifu mwingine, si mambo na kutumia nguvu, mambo ni kuzikiza.
Na mwisho ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya elimu katika baraza la magavana, Daktari Eric Mutai, ametoa wito kwa hazina ya kitaifa kuhakikisha inaipa kipaumbele mgao wa fedha za shule. Alisisitiza kwamba utoaji wa fedha za ugavi kwa wakati ni muhimu kwa uendeshaji mzuri wa taasisi ya elimu. Mwanahabari wetu Michael Sifuna ana taarifa zaidi.
Mutahi aliyasema maneno haya katika shule ya upili ya wasichana ya Kipsigis wakati wa sherehe ya kutoa shukrani, akisisitiza kuwa utoaji wa fedha hizo kwa wakati ni jambo muhimu.
If capitation don't get to schools on time, they have a huge number of BOM teachers they need to pay. It is my belief that we are going to have conversation so that capitation will be treated as first charge in the same manner that we are paying pending bills. And each time we are dispatching as government, we'll be able to dispatch capitation in good time.
When we heard that the capitation for exams is not in the budget, that one is going to deny students from poor families to sit for exams. I ask that it be reinstated.
The government is committed and very keen to ensure that our children, those who are in school, those who are in colleges, those who are in research institutions, play their role adequately well for this country.
Kwa upande mwingine, kamati ya elimu bungeni sasa imeitaka Wizara ya Elimu kurejesha fedha za kufadhili mitihani ya kitaifa ya mwaka huu. Mwenyekiti wa kamati ya elimu Julius Melly amesema kamati hiyo imelazimika kutoa pesa za ufadhili wa masomo shuleni ili kuandaa mitihani ya mwaka huu baada ya Wizara ya Elimu kushindwa kuweka pesa hizo kwenye bajeti.
Monies for examination is actually short by 5.1 billion shillings. Then I would want to hear from you then. Are we budgeting to fail in terms of that particular vote?
We are seeing different stakeholders trying to explain why the money was totally removed.
The reasoning why we decided to just pick some amounts out of this capitation to fund in KCSE exam is because exams is at the end of this year. This money that we have here, 103 billion, will go all the way to July.
It was very, very insensitive for the government not to allocate money for examinations. And it was even more abhorrent to hear the National Treasury trying to justify the reason for non-budgeting of examinations.
Once upon a time, we are competing with South Korea, Indonesia, Singapore, and those other countries. Today, their GDPs are 50 times that of Kenya. And here we are, every morning we are politics.
Informed that there's a lot happening in Haiti, and there's even a family that was coming out to ask for the status of some of their family members who are there. And we are told that there's a serious risks that our officers are going through.
And we wrote to the Ministry of Foreign Affairs to tell us the value of all the missions and if it makes sense to continue having some of those missions. Because even we as a committee, we find that some of them might be unnecessarily expensive and might not be necessary to have a fully fledged embassy, but rather have a consular office, which is much cheaper.
Michael Sifuna, Pendo TV.
Na mtazamaji, hizo ndizo habari tumekuandalia. Ungana nasi kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda.